Kibinadamu, kila siku tunazalisha makosa. Kila siku tunazalisha makosa, tunafanya dhambi, tunamkengeuka Mungu katika zile amri 10 zake na zile amri 6 za kanisa. Sasa tunafanyaje? Tunakwenda kupata sakramenti ya upatanisho? La, hatuendi. Twende tukapata sakramenti ya upatanisho. Tunapoenda kupata sakramenti ya upatanisho, sio niende kwa mkumbo au kwa sababu leo kuna padre ngoja nikaungame, sijajiandaa. Hapana. Sakramenti ya upatanisho bora inafuata mambo haya matatu. Kwanza, jiandae vizuri, ukumbuke dhambi zako. Pili, nenda kwa baba padre, kaungame zile dhambi zote kadiri ya ulivyokosa, usifiche hata moja. Hapo utaona wengine bado yupo kwenye sakramenti ya kitubio, lakini anaficha dhambi, anataja zile nyepesi nyepesi, nimeiba, nimesema uongo, nimetukana mtu. Kumbe sivyo, ana madhambi mengi mazito, mengi mazito. Sema tu, usiogope. Baba ni badala ya Mtume Paulo aliyekabidhiwa funguo. Yeye atakusikiliza na hata akiondoka pale hajui tena dhambi zako. Kwa hivi hapo tunaanza kunyong'onyea. Kama hatuendi tunaanza kunyong'onyea, mimi siendi kanisani kwa sababu nina dhambi nyingi, siendi kanisani nina dhambi nyingi. Tukumbuke kwamba alisema hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama nyekundu zaidi, lakini anaweza kuzisafisha zikawa nyeupe kama theluji. Kwa hivyo wote tutakapoenda pale tutapata sakramenti ya upatanisho, tutaungama dhambi zetu, tutaweza kupata malipizi. Malipizi tutekeleze pale pale, basi tunakuwa wasafi, tumetakasika tena. Naitwa Joseph Luoga, ni mwenyekiti wa UWAKA parokia ya Ipogoro, lakini kijimbo mimi ni katibu wa UWAKA jimbo la Iringa.